Unaangamizwa kwa sababu huna neno. Shida yako una sita sita sana. Acha kusita sana. Jaza neno la Mungu, jaza hekima ya kimungu, jaza Mungu ndani yako, jaza imani, na imani ni matendo. Ukisema mimi naamini katika biashara, nikuone kwenye biashara. Ukisema mimi naamini katika kazi, nikuone kwenye kazi. Ila wengi we are too talkative, wazungumzaji sana ambao hatuambatani na matendo yote. Hata utoaji unaambatana na imani. Huwezi ukatoa kama una imani. Wengi wetu tunatoa kama wafanyabiashara ambao tunawekeza alafu tukitegemea kwamba kesho nipate maongezeko zaidi. Wakati hesabu za kimungu wakati mwingine haziendi hivyo. Unaweza ukatoa hela akakuongezea uzima. Ukatoa alafu akaongeza amani kwenye ndoa yako. Mliokuwa mnagombana na mke wako alafu akafanya tu pakawa salama. Fanya kwa imani. Na ili uwe na imani unahitaji neno. Unahitaji kulifanya neno lichukue mwili. Unaliingiza katika matendo. Anasema naye neno alifanyika mwili. Shida yako una maneno mengi sana hujayapa mwili. Sikiza, Mungu akusema atabariki biashara yako. Alichosema hivi, nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kafanye kazi, aione kazi ya mikono yako. Hiyo kazi ndio Mungu anabariki. Akusema anabariki kazi ya elimu uliyoisoma. Haya, mimi ni Mungu ninayekufundisha namna ya kupata faida. Ina maana katika unachokifanya unachohitaji ni hekima ya kimungu ikufundishe namna ya kupata faida. Kati ya vitu ambavyo miongoni unatakiwa kuomba, unatakiwa kuomba hekima ya Mungu katika biashara. Unatakiwa kuomba hekima ya Mungu katika ndoa. Neno inapokuja ndio silaha ya Mungu ya kukutoa katika vita ulionayo.